Zaidi ya watu 1,000 wameuawa nchini Myanmar na maelfu ya wengine zaidi ya 2,000 kujeruhiwa kufuatia tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 7.7 ambalo lilisikika pia katika nchi jirani. Wako wafanyakazi zaidi ya 100 waliokuwa wanaendelea na shughuli za ujenzi wa ghorofa ambao bado hawajapatikana baada ya kufukiwa na kifusi. Wengi wao walioaga dunia wako Mandalay, mji wa pili kwa ukubwa nchini Myanmar na mji ulio karibu zaidi na kitovu cha tetemeko la ardhi. Wafanyakazi wa uokoaji bado wanahangaika kutafuta manusura nchini Myanmar na nchi jirani ya Thailand ambako nako kumeathirika kwa kiasi kikubwa na tetemeko hilo. Hii ni Ambwene Media na mimi ni Irene Nziku.